KASACO TV, we make it happen.
Tunaona zawadi jinsi watu wanavyo
Yes, kama unavyoshuhudia ndugu mtazamaji wa KASACO TV, hii hapa ndo kombe, na kama unavyowaona hawa ndio makwini ambao wameandaliwa rasmi kwa ajili ya kuleta kombe, na wamepanda tayari viongozi wa shirikisho, lakini pia viongozi wa usalama kwa ajili ya kuhakikisha kombe zinaenda hivyo.
Timu ya Nidhamu, timu ya Nidhamu Etoile FC,
Na timu ya Nizamu ni Etoile, timu ya Nizamu ni Etoile, Nizamu, timu ya Nizamu ni Etoile,
timu ya Nidhamu, Nidhamu Etoile
Etoile, timu ya Nizamu,
njoo mchukue zawadi ya timu
ya timu ya Nizamu. Hizi ni tuzo.
ligi ya watoto wadogo Cup.
Timu ya Nizamu inakuwa ni Etoile,
Haraka kidogo, kwa haraka kidogo, twende na muda. Mwakilishi wa Etoile anakuja kupokea zawadi ya timu Nizamu kambini Nyarugusu.
Etoile, Etoile Football Club ambayo ni timu ya Nizamu kwenye ligi ya watoto wadogo. Wamechukua tayari kombe, ni kombe la timu ya Nizamu hilo, wanachukua timu ya Etoile.
Tuwapongeze jamani, picha chipukizi bora, bora wa ligi ya watoto wadogo Cup.
Chipukizi bora, chipukizi bora ya wa ligi ya watoto wadogo,
Chipukizi bora anaitwa Juma Mandela, Young Boys.
Juma Mandela golikipa, golikipa
Ligi ya watoto wadogo Juma Mandela,
anaitwa Juma Mandela,
mchezaji wa Young Boys.
ni golikipa bora huyu, golikipa bora
Young Boys.
huyu ni golikipa wa Young Boys huyu, anachukua tuzo ya
Chipukizi bora wa kocha aje achukue. Mwakilishi Juma Mandela. Mwakilishi wa Juma Mandela amewasili.
ni Juma Mandela huyu ambaye ni chipukizi bora wa ligi ya watoto wadogo Cup. Golikipa huyu wa timu ya Young Boys, mmoja kati ya magolikipa ambao walifanya vizuri zaidi na alitoka kwenye mchuano huu bila kuingizwa goli hata moja. Juma Mandela anawasalimia viongozi na kombe lake hilo hapo.
Chipukizi Cup ambayo inakwenda kutamatika siku ya leo na Abed Nyuki kuwa mshindi.
Tuzo ya
Pewa zawadi yake.
chipukizi bora anapewa Juma, ni Juma Mandela huyu golikipa wa Young Boys.
Picha jamani,
Kocha bora
bora wa ligi ya watoto wadogo,
ni kocha wa timu ya Abe,
bora wa ligi ya watoto wadogo Cup kushinda taji
ni kocha wa timu ya Abe,
wa
ameonekana kuwa kocha bora,
ligi ya watoto wadogo Cup.
amekuwa ni kocha bora wa shindishano hili.
Abetro Abe Nyuki.
Anaonekana Mbokani mzaliwa huyu, kocha wa timu ya Abe anapata tuzo ya kocha bora.
Hiyo ndio kocha bora wa ligi ya watoto wadogo Cup. Picha kameramena.
Kocha bora mzaliwa huyu Mbokani.
Picha jamani. Kipa bora wa ligi ya watoto wadogo Cup amepata clean sheet nyingi sana.
Kipa bora
Toa mipira sana ni Sumaili Deza.
ni golikipa Sumaili Deza. Tuzo ni za kwao tu. Deza Sumail,
Taji yake ya kwanza ni kijana mdogo sana ambaye ametoa tu kwa kuudaka mikwaju ya penalty.
Deza Sumaili naoza huyu wa timu ya Abe,
Ndio tena ndio team captain wa Abetro Abe
kijana mrefu kweli kweli huyu, amelitoa tayari.
kama jinsi alivyo anakwenda kupokea zawadi yake.
Kipa bora inaitwa Golden Gloves. Deza Sumaili mrefu kweli kweli.
Beki bora ni Sadi Wilonja.
Sadi, beki bora ni Sadi Wilonja.
Sadi Wilonja wa GHM Bilombe ambaye ndiye
Wilonja.
2009 Sadi anapambana. Ni vizuri sana anaendelea kufanya mazoezi. Sadi beki bora wa ligi ya watoto wadogo Cup ambayo imekwenda kutamatika leo.
Sadi
AB3B wakachukua kombe hiyo kwa mikwaju ya penalty. Anakuja kuchukua zawadi yake Sadi.
Sadi
Sadi beki bora Sadi
Wilonja.
Wa GHEA Bilombe. Tunaomba mfungaji bora ni Amos AFD Maendeleo.
Mfungaji bora pia baada ya beki bora kuwa Sadi, lakini pia Amos Lusakanya yeye ndio mfungaji bora wa mashindano haya. Lusakanya Amos.
Kuchukua zawadi yake mwakilishi jamani. AFD Maendeleo.
Lusakanya Amos
Aliongoza kwa kufunga
amekuwa mfungaji bora na bao 7. Amos Lusakanya yupo.
Amos AFD Maendeleo tayari ameshaingia na amekuja kuchukua
Anakuja kuchukua tuzo ya mfungaji bora.
Alikuwa achezi na nyavu, ukimpa nafasi lazima acheke nayo.
Amosi huyu.
Sana Amosi. Tunaenda na mchezaji bora wa ligi hii, si mwingine ni Raymond Kabwe.
Raymond mchezaji bora ambaye ni Kabwe Raymond baada ya Amosi Lusakanya kuja Kabwe. Kabwe anakuja kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mashindano haya ambayo wamekosa kombe lake.
Mchezaji bora huyu ndo MVP ya mechi za ligi hii ya watoto wadogo Cup. Tunaenda na refa bora kwenye ligi zetu hizi.
Na refa bora pia ni refa ambaye amepiga filimbi ni Audrey. Audrey refari bora
Watoto wadogo Cup,
ligi ya watoto wadogo Cup.
Pia na Amani Cup daraja la tatu. Piloto mzuri alisimamia sheria 17, piloto ambaye alikwenda kuonyesha ubora wake kwenye ligi zote tatu zilizochezwa hapa kambini Nyarugusu na hususan hii ya watoto wadogo Cup.
Audrey
Audrey
anakuja kuchukua, ameonekana kuwa refa mzuri zaidi.
Kijana mdogo lakini anasimamia sheria huko vizuri, barikiwe sana. Anakuja kuchukua zawadi yake kama refa bora. Asante sana, asante sana Audrey, umeenda kufanya vizuri, ubarikiwe sana.
Anachukua tuzo ya refari bora.
Mshindi wa tatu watoto wadogo Cup ni Mshindi Young Boys.
Mshindi wa tatu ni Young Boys.
Sema nini tena Joseph kushinda na nafasi ya tatu, mshindi wa tatu kwenye ligi ya watoto wadogo Cup. Joseph hajaridhishwa na nini? Ni kijana mdogo sana, kiongozi bora ambaye hata mimi nampa maua yangu. Asante sana bwana Joseph. Jigi staff, kizazi jeuri. Medali za shaba ingia sasa kwa ajili ya mshindi wa pili.
Kwa mshindi wa pili.
Wanaingia sasa kuja kuchukua zawadi zao, washindi wa pili wa ligi ya watoto wadogo Cup, GHEA Bilombe Engwe tupa mara tatu. Wote ni majina yao, ukitaka kuwaita hivyo utakuwa hujakosea.
Wameweza kukosa goli magoli mawili.
Wakocha, warefa, mazawadi.
Hongereni sana vijana. Tarehe 15 kuna kikao kwa ajili ya kuandaa ligi nyingine. Msivunjike moyo. Mabingwa watetezi wa King Villa TV Cup na leo wametoka washindi wa pili kwa ligi hii ya watoto wadogo.
Hongereni sana kwa kuchukua nafasi ya mshindi wa pili.
Ndio mpira unavyokuwa tate.
Basi
Tate tate.
Wanapokea zawadi zao. Tunaona Hussein pale kuko Kabwe, Nasri, Alexi, Rika. Wanakwenda kushuka ni Crispe.
Yes, hawa ni wanachukua zawadi ya mshindi wa pili kama unavyoona, huyu ni Sadi.
Na beki bora ambaye ndio Sadi.
Au shuti zote kuleta
Na ni nafasi sasa. Nafikiria
Basi inavyoelekea mshindi wa kwanza, naona
Chukue bahasha
Ngeze kubimbi bitatu n'amajana abiri.
Team Captain Team Captain Jean Kaula.
wanachukua bahasha. Jakaula anachukua
Jean Kaula Baja
bahasha ya mshindi wa pili.
midfielder ambaye anajua nini anachokifanya katikati ya uwanja.
Ameweza kupambana, lakini ndio hivyo, matokeo yanakuwa ni kama hayo.
Picha ya kumbukumbu. Tunakaribisha washindi wa ligi ya watoto wadogo Cup.
Basi naona washindi sasa
Na si mwingine ni Abetwabe.
Hawa ndio mabingwa wa timu wa msimu huu. Hawa ndio mabingwa wa msimu huu ambao ni Abetwa. Unaona kabisa walivyokuwa na shamra shamra, unaona kabisa walivyokuwa na shamra shamra, wameweza kupata ushindi kabisa hawa.
Wakiongozwa na kocha Mbekani mzaliwa
Wakae hapo pembeni, wasiende mbali, wasogee hapo,
Captain
Hawa ndiye wachezaji wa Abetwa kama unavyoona.
Abetwabe Nyuki Abe Nyuki tutakwenda kufa.